Sio dhambi.
Ndio.
Kuoa wanawake wengi sio dhambi, mke mmoja dhambi.
Ndio. Ndio.
Na Biblia inasema kwamba ukiwa na usigeli
Kumwacha mke wangu, kumpa talaka mke wangu Kwa ajili ya usigeli.
ni baraka. Ni baraka kama hajakupa usigeli unapiga chini.
Dogo dogo ni halali.
Kwa sababu usigeli kwa mujibu wa Biblia anaitwa kijakazi.
Kijakazi.
Kwa hiyo kijakazi ni msaidizi wa mama kwenye tendo la ndoa. Ndio maana Ibrahimu alimtafuna usigeli.
Mara akapata mtoto.
Baraka Ismaili.
Wewe mtoto unasikia wewe? Njoo nyumbani kwako.
Yakobo aliwatafuna mausigeli wawili. Na akatafuna mtoto wa dada yake. Hata ukiona shemeji yako.
Sasa mjomba, huu msalaba wako mkubwa sana. Umeandika maneno gani hapa?
Hapa ni jina langu Nabii Tito.
Nabii Tito. Kwamba unashauri wake zetu tuwe na tembea na usigeli.
Ukikaa na usigeli bila kutembea nao unapata laana.
Sasa kanisa lako uko peke yako, mpo wangapi kanisa?
Ni kanisa la Walevi tuko wengi.
Kwa kunywa pombe.
Kama hunywi pombe uingii.
Kanisa lako wapi nije shiriki? Napenda sana bia.
Tuko Ng'ong'ona.
Ng'ong'ona. Nikija bia zipo.
Hebu washa gari.
Ukija unatoa
Inakuwa lini misa?
Nakuja nikija Nikija Ndio.
Ijumaa jioni. unatoa 12,500. Unapewa bia tano.
Bia tano.
Unaingia nazo, mkishakunywa mkilewa ndo ibada inaanza.
Watu wanakuwa wamevaa nguo wamevua.
Tumevaa bwana.
Wamevaa nguo.
Kwa nikija na hosi.